Na ndoa nyingine wanasikia kwenye mtandao. Namba moja, nguzo hii ya kuacha wazazi. Narudia tena, moja nguzo muhimu. Na hapa mimi wapendwa, sitaki nikusisimue, lakini ujue ni changamoto kwako, ni changamoto kwangu. Moja ya nguzo muhimu kwangu mimi na wewe ni kuacha wazazi. Tunaposema kuacha wazazi, hatuna maana uwatelekeze. Mnanielewa? Hatuna maana kuwatelekeza. Maana pia maandiko kwenye kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12 inatuambia tuwaheshimu baba zetu. Umenielewa? Tuwaheshimu baba zetu, tuwapende baba zetu. Kwa hiyo sina maana ya kuwatelekeza. Labda nizungumze hivi. Kuna makabila yakiolewa hayaolewi. Mnaeleweka hapo? Yaani unakuta ameolewa lakini jambo dogo amelipeleka kwa mama yake, amelipeleka kwa baba yake, amepeleka kwa shangazi yake. Huyo mtu anakuwa hajaolewa, kama ni mwanaume anakuwa hajaoa. Tuko sawa sawa wanaume? Wanaume tuko hapo eh? Kwa hiyo kuna makabila hayo. Na kuna makabila ukishamwozesha mtoto basi kule hana kitu, lazima akasimame na familia yake. Na akirudi lazima apigiwe mwanaume simu. Kwa hiyo namba moja, nguzo muhimu na imara kwenye ndoa, nguzo hii ya kuacha. Tunaposema kuacha, tuna maana ni kwamba mabadiliko ya kimahusiano. Umenielewa? Binti ama kijana anapokuwa kwa wazazi wake, mapenzi makubwa yanakuwa kwa wazazi wake, na wazazi mapenzi yao yanakuwa kwa mtoto wake. Sawa sawa eh? Sasa wanataka hata akioa yale mapenzi waende nayo nyumbani kwake. Anaposema kuacha ana maana ya mabadiliko katika mahusiano. Sawa wapendwa? Namba moja, lazima mabadiliko, mapenzi yao makubwa kwa wao, wao kwa wao. Umeelewa? Namba mbili, wazazi. Kuna mtu amenielewa hapo? Sasa kwenye ile kwa habari ya kuacha, neno la Mungu linatutaka tuweke mabadiliko haraka. Umeelewa? Kama mwanaume uko hapo unazungumza habari za mke wako kwa mama yako na kwa baba yako, acha mara moja, haupo katika Mungu. Na hiyo ndio inatusumbua sana sisi tulioko makanisani. Unasali, unaomba, unanena na kunena, tuli shamba la na mikonge kule Tabora, lakini kumbe wewe bado uko kule kule kwenu Mbeya. Acha kabisa. Haleluya. Kama uko mwanamke kidogo tena, Wanyakyusa, samahani Wanyakyusa, mnisamehe. Wanyakyusa ukimchezea mtoto wao wanasema se uko kile koko ujaitoa. Huyo sio Mungu. Haleluya. Mmenichukia Wanyakyusa?